Hapa rais wetu wa kwanza kuna kipindi alihutubia taifa, Mheshimiwa Julius Nyerere. Katembea sana duniani, kawaona watu wenzake wenye mataifa yao walivyoendelea, na yeye akataka aimplement kile ambacho kakiona. Akahutubia taifa, akawaambia Watanzania waachane na mawazo mgando na fikra za kizamani za kutegemea mvua. Lazima tujikomboe kutokana na utegemezi wa mvua, tulime kilimo cha kisasa cha umwagiliaji maji. Kahimiza hili jambo, si baya, lakini pengine tone of speech inaweza ikawa imekera, kama kwamba haya mambo watu wanayafanya wenyewe. Hata hakumtaja mfanyaji. Alipotoa hotuba hiyo, Tanzania ikapata ukame miaka 3, mabwawa yakawa yanakauka, mito ikapunguza maji, visima kama ulikuwa mita 8 unapata maji, sasa ikawa visima shida maji, water table imeshuka. Yeye akaja akahutubia tena akasema, haya Watanzania, kwa imani zenu, misikitini, makanisani, mahekaluni, ombeni kwa imani zenu Mungu atuletee mvua. Asimlisema mjikomboe kutokana na matumizi ya mvua. Mwenye mvua akasema, kumbe wenyewe wanayaweza, basi mie changu nazuia. Basi simple as ABC. Ukame, njaa, watu wanalia, watu wenye maisha yao, wenye pesa zao, wenye vyeo vyao, shida imeingia nchini. Hawajui watu mistake wapi ilianzia. Lakini alipofahamu kasema, kwa imani zenu, anaamini dini zote za Mungu huyo huyo mmoja. Ombeni kwa imani zenu. Nani aombwe? Aliyeyamiliki haya mambo. Ombeni mvua kwa imani zenu. Na akataja mle sehemu muhimu, makanisani, misikitini, mahekaluni, ombeni. Mmeiona hiyo point, kwamba kuna vitu vinajieleza vyenyewe kwamba nyinyi mfahamu huu ulimwengu na mwenyewe. Mkikosea mawasiliano baina yenu na mwenye ulimwengu huu, anakuonyesheni kivitendo wapi mmekosea. Nabii Nuh ndo akawaambia watu wake hivyo. Tatizo tulilonalo au matatizo yanayotufika ni kwa sababu nyinyi mnakosea mahala. Mkirekebisha hapo, mambo yataenda vizuri tu.